Tunaibariki hatuibariki? Hatuitaki. Na kama tunaibariki kwa misingi gani? Kwa sababu ile bajeti waliyosoma wale sio ile kwenda wilayani. Ile iliyosomwa pale ile sio wilayani, ile wameitunga hapa hapa. Tutoe tume na ile tuighairishe, waende watu wilayani wakaiangalia. Hatutaki hela za kijiji, tukaipata hiyo kwa mkurugenzi. Hiyo hatuitaki. Kwa kata wewe utaipelekaje? Wakati kata unapeleka, inapelekwa wilayani, wilayani unapeleka taifani, wanarudisha majibu. Katibu kata atakaa nayo bajeti mpaka leo. Mimi naomba kwa idhini ya wananchi, wala sitaki hela ya kijiji, nitumeni kwa barua rasmi na ile karatasi zirudishwe, mimi niende kwa mkurugenzi nikaupate nakala ya muktasari wa kikao cha bajeti uliyetoa.
Naitwa Abdalla Saidi Mkwanza, ni mwanakijiji wa kijiji cha Nanjirinji. Swala la bajeti, imeonekana bajeti imeshatoka, sisi tumepewa kama kizungumkuti. Wananchi kutokana na imani ya kutoka bajeti mwezi wa 12 mapema, kikao kikawekwa leo tarehe 30 ya mwezi wa 5, tunaona kwamba kikao hiki ni cha haramu. Kwa hiyo kutokana na wazo la kusema kwamba bajeti ipite leo, tunaona kwamba kikao tunakipinga bajeti. Tunahitaji bajeti tupate mfumo kutoka wilayani jinsi ilivyokuta mkurugenzi mwenyewe atoe taarifa hiyo kutuelekeza wanakijiji kwamba je, kuna uhalali unayetumika.
Mimi naitwa Rajabu Abdalla Mashili, ni mkazi wa kijiji hiki. Kauli yangu mimi ni kwamba kosa uongozi umeshafanya, lakini ile bajeti ile sehemu kubwa ni faida yetu wananchi, ingawa meza ndio yenye matatizo, wanaamua tu mambo wanavyotaka wao, ndio kosa ambalo wanalolifanya, na hii sio awamu ya kwanza, wanajirudia. Kwa hiyo mimi bajeti ile naipendekeza kama nilivyokuwa nazungumza kwamba siku nyingine ile bajeti makaratasi watugawie sisi raia ili tuweze tuchangie vizuri, kwa sababu inakuwa kama wametuficha jambo.
Rashidi Kindala, mkazi wa Nanjirinji. Juu ya bajeti binafsi nimeipinga kwa sababu za misingi. Bajeti inakaliwa mwezi wa 12 kila mwaka. Lakini cha ajabu mwaka huu tunakaa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5, na tayari bajeti imeshasafirishwa hapa. Inavyosemekana hapa ipo wapi? Ipo Dodoma. Sasa sisi hapa tunakaa bajeti ambayo tayari imeshapitishwa. Yaani serikali ya kijiji sisi inatufanya kama hatuelewi jambo. Hiyo mimi ndio niliona mimi kwenye bajeti hii.
Ndugu zangu, mchakato wa bajeti ni mkubwa sana. Kipindi kile tunaandaa bajeti ilikuwa muda umebana mno, na mwenyekiti alisema kwamba kwa wakati huu ni ngumu kufanya hiyo mikutano, lakini bajeti mwezi wa 12 mpaka kwanza inabidi tayari iende wapi? Halmashauri. Walichokifanya ni kuniletea document ya bajeti yao, mimi nikaichukua nikaandaa ODC, ODC ikapitisha, tupeleka wilayani. Ndugu zangu, muda upo. Yale ambayo mnayaona hapa yana shida, kuna muda wa mapitio ya budget, budget review, sawa eh? Mwezi wa 12 tunapitia budget. Yale maeneo ambayo tunaona kwamba yana shida ndio sasa tunaenda kuyarekebisha. Lakini mwenyekiti, huko mbele twende kwa wakati. Haya yote yamekuja kwa nini? Atufanye kwa wakati. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, tulizie, lakini pale ambapo tunaona pana shida turekebishe. Wakati wa mapitio ya bajeti na wao watarekebisha. Jambo hili wala siwasumbue sana.
Ngoja kwanza amalize.
Mimi nimaliza.
Kindala.